Majonzi tele katika hospitali hii ya Malindi katika chumba cha kuhifadhi maiti. Hii ni baada ya familia hii kujuzwa kuhusu msiba uliompata dada yao na familia yake waliokuwa wakishiriki mfungo wa kufa njaa kwa ajili ya kumwona Yesu katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Mama huyu aliyejawa na uchungu anatusimulia alivyopokea taarifa hiyo akiwa Kisumu ndogo jijini Nairobi kuhusu yaliyompata dadake Mary.
Mwanzo nimepigiwa simu na shemegi yangu ni chief kule Rabai, anaitwa Chief Jao, Anton Jao. Akanipigia simu akanambia, umesikia hizo habari? Nikamwambia sijasikia. Akanambia katika wale watu waliozikwa Mary na familia yake amekuwa mmoja wapo. Nikatoka nikaenda polisi. Nilipoenda polisi nikawaongelesha wale polisi, wakanambia niende kwa ofisi ya DCI. Na nilipofika kwa DCI nimewaelezea ile idadi na ile hali iliko, wakanambia kama ni huyo kuna mwili wa watu 7. Tumefukua kaburi la mwili miili 7 tumeleta, huyo yuko hapo tulileta jana.
Kwa sasa hawajapata fursa ya kuutambua miili ya wapendwa wao, ila kwao ni afueni kuwa wamepata majibu. Mshirikishi wa shirika la Kenya Red Cross Hassan Musa anasema kuwa familia nyingi zimepiga kambi katika hospitali hiyo, huku idadi ya wanaotafutwa ikiwa zaidi ya 300.
Sasa hivi tumeregister watu 314 kufikia leo, na leo ni siku ya 6 kutoka tulipoanza shughuli hizi. Na hizi familia 314 hatusemi kwamba wote wako Shakahola, lakini tunasema kutokana na yale ambayo tumeelekezwa, ambayo tumeelezwa, tumepatiwa na jamii, kuna wana wasiwasi pengine wao wapendwa wao walikwenda kule.
Musa vilevile amesema kuwa shirika hilo limefaulu kupata jokofu kubwa la kuhamishika ambalo lina uwezo wa kuhifadhi miili 300 katika kipindi cha dharura.
Miili inayoletwa hapa imeongezeka, kwa hiyo ikawa hii mochari iliyoko hapa haiwezi tena kubeba, uwezo wake umekuwa ni mdogo.
Ni hali ambayo imeleta afueni katika hospitali hiyo ambayo kwa sasa imehifadhi miili 82.
Na tunakusudia kwamba baada ya kupata hii msaada ya kwamba zile mili zote ambazo tuko nazo hapa, hizo 82, tutaweza kuzitoa sehemu hii ya mochari yetu tuipeleke kwa hiyo mobile mochari.
Haya yanajiri wakati miili mingine mitano ya watoto imepatikana hii leo katika eneo hilo la Shakahola. Idadi ya waliofukuliwa sasa ni 95. Kwa sasa eneo hilo limedhibitiwa na vikosi vya usalama na hakuna yoyote atakayeruhusiwa katika eneo hilo kuanzia saa 12 leo jioni hadi saa 12 asubuhi mpaka serikali itoe maagizo zaidi. Hali hii itadumu kwa siku 30. Harriet Chimea, Runinga ya K24.
Waina.